Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, yo yo, shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania. Jukumu langu ni moja tu, kukusogezea zile kali zinazotrendi na kumake headline mitandaoni. Yeah, na ili uwe wa kwanza kuzipata hizo habari zinazokiki mitandaoni na kumake headline, basi fanya kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma, na matumaini yangu ni mzima na buheri wa afya tele. Mungu anazidi kusaidia na anazidi kuimarisha afya zetu. Ya, na leo nimeona nikudropishie moja kali, moja konki, moja kawize kuhusiana na msanii Konde Boy, mjeshi mwenyewe Konde Harmonize au Harmonizer. Yeah, always mambo ni mengi na muda ni mchache. Yeah, let's go, tuendelee na habari yetu kuhusiana na Konde Boy au Harmonize mjeshi, mtoto toka Chitoholi Tandahimba huko Mtwara. Yeah, kama tunavyojua Harmonize jana alikuwa ana launch au anazindua mgahawa wake wa KondeGangMgahawa. Ni mgahawa ambao uliuzindua katika hali ya juu, huku media nyingi zikiwepo ikiwemo Clouds FM. Kama tunavyojua Harmonize alivyokuwa WCB Wasafi alikuwa hana maelewano na Clouds Media, ila saizi baada ya kutoka Wasafi aliona awe karibu na media ya Clouds Media, huku tumeona jana kwenye KondeGangMgahawa zimegawiwa nyama nyingi, watu wameenjoy, watu wamecelebrate maisha, watu wamesaza na kunywa. Yani ilikuwa ni kitu fulani ambacho mashabiki wengi walifurahia sana pale Ilala Kinondoni. Ya mbunge wa Mtwara au Chitoholi ambaye ametunukiwa ni kuwa mbunge wa Chitoholi, Bwana Harmonize ambaye ametunukiwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ni kitu kikubwa sana kwa Harmonize kwa kufanya challenge nyingi na kufanya mambo mengi ili mashabiki wasimkimbie. Ndio maana unakuta anajitahidi sana kuwabakisha mashabiki wake kwa kufanya ubunifu wa aina nyingi, kwa kugawa misosi, yani kwa kutoa nyimbo back to back ili mashabiki wasimsahau, kwa sababu katika game ya Bongo Flava, yani ukimwongelea Harmonize ni msanii ambaye ametolewa na msanii Chibudi Chibu Dangote DiamondPlantinumz. Kwa DiamondPlantinumz inaonekana kupenda sana Harmonize achomoke pale Wasafi, yani Usafini pale DiamondPlantinumz akumind sana Harmonize atoke pale. Ndio maana unakuta DiamondPlantinumz naye anakuwa anambana kimashuti, naye anakuwa anaandaa vitu vyake ili kumzima Harmonize. Na Harmonize kwa sababu anatumia akili na ni mjanja, baada ya kukaa Wasafi na kuwasoma Usafini kwamba njia ni hii hapa na hii hapa, unaweza ukafanikiwa. Kwao amekuwa sio lele mama na amekaza buti na msapoti Konde Boy au Harmonize kwa kufanya vitu vingi na kusapoti vijana mtaani, kwa kugundua kwamba vijana mtaani wengine hawana kazi, wengine wana shida, yani kwa kuwalisha yatima, kwa kuwalisha yani baadhi ya watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kukipata hicho kitu. Kwa Harmonize tunampa big up kwa yeah, mi sina la ziada zaidi ya kukwambia asante kwa kunisikiliza na kwa kutambua uwepo wangu kwa kusikiliza chaneli yako pendwa tu ya Masesyo Online TV. Mi nikwambie tu ili uwe wa kwanza kuzipata hizi habari kali na mambo yote yanayokiki mitandaoni, basi fanya kubonyeza button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Mi amount you na nakutakia siku njema na.